Ni nani ambaye angeweza akasimama akafurahi kwa vitendo hivi tunavyofaniziwa na bado akacelebrate wakati watoto wetu wanakufa njaa kule, watu hawana vyakula, saa nyingine hawana maji, mahospitali hawana madawa, usafiri ni shida, tunafukuzana na watoto maskini kuwaomba kodi. Hii kodi ambayo iko pale tumepewa na Mungu hatuishughulikii, ni unyama. Na kama ni dhambi, hii ni dhambi kubwa. Mimi ndugu zangu, nilipozungumza kwamba hii lazima we have to fight for this, sio kwamba mimi sina damu. Nina damu, lakini damu yangu haina faida kama wananchi wa Tanzania walionichagua kwa moyo wao bila hata kuwahonga, na Mungu akawabariki kwamba mpeni huyu, halafu nisimame pale nikawe mmoja wa wasaliti. Siwezi nikasimama pale mbele nione wizi huu unaofanyika nikakae kimya. Nitaulizwa siku ya mwisho wangu. Na ninasema hakuna mchanga kutoka nje. Madhahabu haya si ni mengi? Si ningesema na mimi nisafishie kule likakae huko Ulaya. Kwani waliokuwa wanashusha percentage mpaka zero, unafikiri walikuwa wanafanya bure? Hawakujali maisha ya Watanzania, walijali maisha yao. Saa nyingine nikizungumza openly mnaniona mimi mtu wa ajabu, lakini ni vyema angalau nizungumze machungu ninayoyaona kwa ajili ya Watanzania kuliko kukaa kimya. Tukiendelea kukaa kimya tunaliangamiza taifa. Ukimya wetu na kuoneana aibu, tumeendelea kuliangamiza taifa. Tutakuja kujibu mbele ya Mungu, hata makaburi yetu yalistahili kupigwa. It's so painful. It's really painful. Ukienda leo mtaani ukaangalia watu Kariakoo, nenda Manzese, nenda wapi, nenda mikoani, unaweza ukaona maisha ya Watanzania walionayo ni ya mateso. Nenda katika kila mkoa. Mimi nimezunguka Tanzania nzima wakati nikiomba kura, mpaka nilikuwa najiuliza kwa nini hata ninaomba hii kazi. Umaskini wa Watanzania wanaokuzunguka, lakini wanakutuma nenda katusaidie. Kwenye bomba la mafuta la Uganda, mafuta ni yao, amekuja mwekezaji, lakini wameshare, wamecalculate ile cost yao, iliyobaki ni faida ya Uganda pamoja na mwekezaji, wanashare. Hawa watapata 4%. Nafikiri wanashare the interest ya zaidi ya 70%. Sisi dhahabu ni yako, almasi ni yako, Gramford ni yako, mafuta ni yako, unamwambia chukua, utakapofikiria huko na mimi utanipa. Halafu anakuja pale anawaambia you are so poor, this country is so poor. Benki Kuu wangekuwa wanachukua rekodi ya dhahabu hizi zinazosafirishwa. Dhahabu ni reserve kama pesa. Tusingekuwa tunahesabika nchi hii ni maskini. Na kwenye export yetu ingepanda juu. Pale BOT kuna PhD 17. PhD 17. These are the results. Wanasheria wako wengi wamefundishwa na Profesa Kabudi. Sifahamu alikuwa anawafundisha nini. Wakiingia kwenye mikataba kama hii, ile sheria yote inapotea. Wanasaini chochote wanachoambiwa, na saa nyingine draft ya contract zinatoka zimeandaliwa kule, Wao wanakuja kuinishwa. This is the country. Tumerogwa na nani? Basi kama tumerogwa, basi mtuombee ninyi wachungaji, mapadri, mashehe. Kama ni mapepo basi yakaondoke. Na ndio maana mtu ukijaribu kuzungumza kutetea maslahi ya nchi unaonekana you are so different. Mtu amechaguliwa na watu, unakuta kwenye jimbo lake umasikini ni mkubwa, lakini anatetea haya ya upumbavu.